Sawa, dakika sasa hivi zimekwisha ondoka dakika 4 tayari, na hii ni mara baada ya saa 7 kamili. Hapa ni mchana kabisa. Kama mara kwanza unafungulia radio hii ni Pambazuka FM na ruhusa matangazo kutoka hapa kata ya Evangelistini. Hapa tunasikika poa. Jamaa zetu kutoka pande za Iringa pale Kilolo tunasikika safi kabisa. Kule Mangula, Mahenge, Ulanga kote tunasikika poa sana. Sasa nilikwambia leo tutakuwa na moja kati ya wasanii kutoka pande za Mgeta, jamaa anaitwa Denk Mnyamwezi, moja kati ya wasanii ambao tutakuwa naye hapa. Kwa hiyo hebu tusubiri kwanza tuone, je, yaliyomo yamo au ni vipi? Tuko na jamaa anaitwa Denk Mnyamwezi. Bwana, hilo jina kwa Denk Mnyamwezi, chanzo chake ama asili ya jina hili ni nini hasa? Sugeria maiki twenzetu, sawa. Ehe, uko poa lakini vizuri.
Mimi niko fresh kaka. Yaani niko fiti kabisa yani.
Okay, mbona kusikia kwa mbali sana, usikie kwa mbali, haina noma, fresh hapa poa. Ehe. Sawa, hebu tuambie sasa, tuanze kwenye hapo Denk Mnyamwezi. Denk Mnyamwezi ulikuwa na maana gani? Kwa nini hasa umejiita Denk Mnyamwezi?
Denk Mnyamwezi.
Yeah.
Denk Mnyamwezi, kwanza Mnyamwezi ni jina langu.
Mnyamwezi.
Ya Mnyamwezi ni kabila.
Okay, ni kabila.
Mnyamwezi ndo kabila langu. Lakini Denki kama Denki ni jina ambalo nilipewa na bibi yangu.
Okay, jina la Denki yani.
Denki.
Kwa hiyo bibi akakupa jina la Denki.
Ndio.
Ni la kilugha hilo au la kilugha chenu au ni Kinyamwezi au yeye alikuwa ulivyomuuliza akasema ina maana gani hiyo Denki?
Kusema ukweli bibi sikuwahi kumuuliza hata siku moja kwa sababu gani aliamua kuniita Denki. Hiyo sikuwahi kupata kumuuliza katika uhai wake.
Kwa hiyo amepoteza maisha au?
Amekwisha fariki.
Labda hata kuulizia ulizia bwana Denki ina maana gani?
Hiyo hajawahi kutokea.
Haujawahi kuuliza. Lakini watu wanakujua jina la Denki mtaani. Ni mtaani au tu kwa bibi peke yake?
Yani ni jina kabisa linafahamika yani.
Okay.
Linafahamika yani.
Oh, kitwa Denki fresh. Hata shule pia hivyo hivyo kunaitwa Denki.
Fresh. Shuleni nilikuwa natumia Abdalla.
Abdalla.
Abdalla ndio jina nilipewa na wazazi wangu, lakini Denki hivyo.
Kwa hiyo hata sasa hivi eneo ambako unakaa kule amini kule Mgeta unaitwa sana Denki, sio Abdalla.
Ndio. Kwa Mgeta kule mara nyingi wanatumia Abdalla. Ila kwa upande wa Tabora kule ukisema Denki unajua kabisa huyu hapo Denki ni fulani.
Denki ni fulani.
Bila shaka.
Sawa sawa. Wewe mwenyewe pia ulilipokeaje wakati umekabidhiwa ile Denki? Kuanzia mdogo au ulikuwa tayari ushakuwa mkubwa mkubwa tayari?
Hilo jina lilikuwa toka nikiwa mtoto.
Okay, kwa umekuwa nalo hili.
Nimekuwa nalo.
Kwa hiyo Abdalla limelikuta ile jina la Denki.
Bila shaka.
Da, poa sana. Safari ya mziki ilianza Tabora au ilikuja baada ya kufika Mgeta?
Safari ya muziki ilianzia Tabora.
Tabora.
Lakini
Wakati una umri gani huo?
nakumbuka kipindi kile nilikuwa darasa la 6.
Okay.
Kitu kama miaka 13 hivi, kwa sababu la 7 nimemaliza nikiwa na miaka 14.
Kwa hiyo mziki ukaanza kuimba ama darasa la 6.
Darasa la 6.
Kuna mtu alikuwa amekushawishi na ukavutika au ilikuwa tu ni kipaji tangu umezaliwa?
Mimi nilikuwa ni kipaji, hakuna aliyenishawishi yoyote.
Okay. Kwa hiyo ukasema basi ngoja mimi niingie. Rasmi kabisa mziki wa kazi ulianza kuimba wakati una umri gani? Au wakati labda uko chuo, labda uko sekondari au
Mziki wa kazi bila shaka ni mwaka huu.
mwaka huu?
Mwaka huu.
Okay. Mbona umekaa muda mrefu sana?
Bila shaka.
Nini ambacho kinakubana zaidi yani usiimbe? Maana kuanzia mwaka ile darasa la 6 hadi mwaka huu inawezekana pia ikawa miaka mingi imekata. Kwa nini ulikuwa una sita sita kuanza kufanya mziki?
Mimi na mimi unajua maisha si binadamu tunapitia michakato mingi sana. Ni kutokana labda na yale mambo ambayo yanakuwa yanatokea tokea katikati. Unajua unaweza ukapanga ufanye kitu fulani afu ukafeli ukatulia, ukaja tena ukafika sehemu fulani ukasema ufanye kitu fulani ukafeli ukatulia, na hii sicho kitu.
Okay. Familia labda ilikuwa haina ugumu wote kwako labda kukuwekea bana, hapana usifanye hivi na hivi, labda kama kuna dini sana au pengine labda hawataki tu ufanye mziki pengine. Familia ilikuwa inahusika vipi kwenye kukukwamisha kiasi fulani hivi kuanza kuimba mapema?
Familia nayo ilikuwa ni changamoto kidogo.
Changamoto kwa
Kwa sababu kiujumla kwanza mimi mzee wangu kama mzee wangu apendelee mimi niimbe muziki.
maana gani yani? Ndio. Hawapendelei yani.
Apendelei. Apendelei niimbe muziki.
Ulikaa naye labda pengine au kuna kitu ambacho yeye anakifanya yani inaonekana kama yeye hataki wewe ufanye kile kitu kutokana na yeye alivyo.
Bila shaka kwa sababu mzee wangu ni mzee wa dini yani.
Mzee wa dini sana.
Mzee wa dini sana. Sasa wazazi wengi ambao wanaokuwa katika mambo kama haya ya kidini dini, unakuaga yani ukimwambia mzee baba mimi nataka nifanye hivi katika mambo ya music na nini, hawaelewi kabisa.
Labda uimbe mziki wa dini ambayo yeye anaitaka.
Labda hivyo.
Au dini yoyote.
Labda hivyo, lakini mambo yetu ya da akubali kabisa.
Ulichukua muda gani sasa mzee kukubali au familia kukubali wewe ufanye kazi?
Oh, haijachukua muda sana. Haijachukua muda sana. Ujue wazazi wangu mimi pengine labda before walikuwa wakiona labda huyu kijana atakuwa anasema anataka aimbe muziki, pengine anataka tu kupoteza muda kama vitu kama hivyo. Lakini baada ya wao kufahamu kwamba hey, kumbe mtoto wetu sisi bwana kweli ana kitu. Imekuwa ni mashavu yani.
Ulitumia ushawishi gani labda hadi familia ikakukubali uimbe? Manake kwenye familia mzee akiwa anakaza ni ngumu sana kulegeza kwa haraka, tofauti na kina ameamini mkubwa akisema hamna kuimba mziki alafu yani akukazii sana kama vile mzee.
Ni kweli.
Hii ilikuwaje hapo mpaka kakubali?
Oh, nafikiri nilipokuwa nimetoa ile nyimbo yangu ya Nivumilie. Pale mzee wangu mwenyewe alisema kumbe Alisikia.
Naye alisikiliza Nivumilie. Okay.
Alisikia.
Alikuita, alisikiaje? Ulimpelekea au alisikia mtaani?
Niliplay tu, niliplay pale nyumbani.
Wakati yeye yupo. Akauliza nani?
Akasema nani? Akasema nani? Akasema ndo mimi huyu.
Okay.
Akasema hey.
Sawa. Sasa hivi una track ngapi ambazo tayari umeshazifanya na zipo mkononi?
Sasa hivi nahisi na nyimbo tatu.
Nyimbo tatu. Ikiwemo na hiyo Nivumilie, si ndio?
Ikiwemo na hiyo Nivumilie.
Sawa. Sasa kwa sababu umeanza hii Nivumilie, hebu tuisikilize kwanza hii ambayo imeanza kukufungulia sasa na mzee alikubali kwamba ufanye kazi. Nivumilie, idea kwa yenyewe ilikuwaje hii track?
Hii idea Nivumilie bwana ilitokea baada ya kuna mvutano fulani ulitokea mimi na mtu ambao nipo naye katika Kwenye mahusiano.
kwenye mahusiano. Okay.
Nakumbuka ile ilikuwa usiku, kuna kitu fulani tulipishana. Sasa mimi binafsi yangu ilinikata. Ilinikata sana, lakini dakika za mwishoni nikasema kwamba sio kesi. Nikawa nimetulia. Baada ya pale nikaamka. Nilivyoamka nikakaa kwanza. Nikasema hii hapa ni kama nikapata kitu.
Okay. Alikuwa anahitaji maokoto, mchongo au ni hela au ilikuwaje?
Sio hela. Kuna vitu tu fulani tulipishana. Vitu fulani tulipishana. Ujue mabinti wana mambo mengi sana.
Ndio.
Mabinti wana mengi sana yani. Katika maisha yangu mimi huwa sipendi kabisa maisha ya picha picha.
Okay, unataka mtu ambaye alikuwa amesimama.
Alikuwa daili, Huwa sipendi mapicha picha.
Lakini si mkayamaliza fresh hadi leo au?
Tuliyamaliza.
Bado yupo hadi leo, si ndio?
Yupo.
Haina noma, sawa sawa. Producer wa hii track ni nani?
Producer wa hii track anaitwa Chinga Classic Genius.
Sawa, hebu tukaisikilize alafu tutarudi baadaye kusikia track zingine hapa. Ngoma inaitwa Nivumilie, producer anaitwa Chinga Classic Genius.
Genius.
Tutarudi baadaye kile jamaa anaitwa Denk Mnyamwezi.
Denki yo, kama kweli unanipenda baby, kautulie wala usije ukakonda na mimi, nihurumie mwenzako Chinga, bado nipo mtaani, napambana sana kote na timba na wauzia vidani, kile kidogo na mtunza mama mwenzako sina fani, yeah. Nivumilie nauza vidani, yeah. Nazidisha dua mie mwenzako sina fani, mwenzako sina fani, nivumilie nauza vidani, yeah. Nazidisha dua mie. Mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, asikate tamaa, asikate tamaa, asikate tamaa. Hey, hey. Mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, asikate tamaa, asikate tamaa. Hey, hey, hey. Najua mama na fosi uolewe na bosi, hey, hey. Ila kuolewa na Denk Mnyamwezi maskini anaona mikosi sana. Najua mama nafasi uolewe na bosi, hey, hey. Ila kuolewa na Denk Mnyamwezi maskini anaona mikosi. Mwenzako sina fani, hey, hey. Nivumilie nauza vidani, hey, hey. Nazidisha dua mie mwenzako sina fani, mwenzako sina fani, nivumilie nauza vidani, hey, hey. Nazidisha dua mie. Mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, Mwambie mama asikate tamaa, asikate tamaa, asikate tamaa. Hey, hey. Mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, asikate tamaa, asikate tamaa, asikate tamaa.
Hebu twende, twende.
Nauza vidani, nauza vida, nauza vida. Mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, asikate tamaa, asikate tamaa, asikate tamaa. Mwambie mama, mwambie mama, mwambie mama, mwambie asikate tamaa, asikate tamaa, asikate tamaa. Yeah.
Sawa, nimesikia pia umetaja hapo kwamba mi ni chinga nauza vidani na nini, lakini nivumilia boss na nini, labda nataka kuoa. Ilikuwa ni historia kweli au kuna vitu ambavyo umevimba vina ukweli ndani yake labda kwenye hit wake?
Yaani kiujumla hii nyimbo huwa ina ukweli fulani hivi. Ina ukweli kuhusiana na mimi mwenyewe, ina ukweli fulani hivi.
Okay. Ukweli kwenye ngo ipi? Kuuza vidani au labda kuna bosi alikuwa anataka mbebe mchumba? Umechanganyikiwa mzee.
Kiujumla